Hatimaye Zuchu, msanii mpya wa WCB Wasafi, ameweza kufunguka siku ya leo baada ya jana kuweza kulaunch EP yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la I Am Zuchu.
Mm. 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 Kweli.
Ilikuwa ni bonge moja hivi la uzinduzi, unajua?
Ya viongozi wengi walikuwepo. Viongozi naweza nikasema viongozi wote wa WCB na wageni wengine kadhaa walikuwepo.
Yeah.
Si unajua tena corona hii hairuhusu watu wengi, au sio?
Of course.
Kwa hiyo walikuwepo wachache, lakini walikuwa ni watu wazito.
Yeah.
Zuchu aliweza kupokea maneno mengi sana kutoka kwa mama yake, kutoka kwa CEO wa WCB ambaye ni Diamond, na walimsihi bwana kwamba aweze kutulia.
Yeah.
Game alihitaji manjonjonjonjo, bangi, sigara, pombe, madawa kulevya.
Pombe nini?
Game alihitaji hivyo vitu, au sio?
Of course.
Kwa hiyo game linahitaji nidhamu, kuheshimu wakubwa na wadogo ambao umewakuta kwenye game. Hata kama Diamond anasema kwamba hata kama unawazidi umri, lakini inabidi kuwaheshimu, au sio?
Yeah. Respect.
Ya, kurespect kila mmoja. Unajua, lakini pia ni msingi mzuri sana ambao kajengewa, au sio?
Yeah.
Ya, kwa sababu heshima ndio kila kitu kwenye mziki.
Kabisa.
Ya, usipoheshimu wasanii wenzako manake hutoheshimu hata mashabiki.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu ambacho ameambiwa jana mwanadada official, au sio, Zuchu. Sasa ameweza kuandika ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram na kutoa shukrani zake zote kwa wale ambao wamehusika kwa ajili ya kufanikisha launching yake ya EP yake, au sio, ambayo inajulikana kwa jina la I Am Zuchu.
Yeah. Yeah.
Sasa ameweza kuandika ujumbe huu kwenye mtandao wake wa Instagram ambao pia unamhusu Diamond Platnumz. Ameandika hivi akiwa ametupia picha ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na yeye, na kuja kuandika ujumbe huu akasema, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote.
Kweli.
Jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu. Alhamdulillah, imepita salama. Ushirikiano mlioonyesha jana kwa kutazama tu ulikuwa ni mkubwa mno.
Kweli. Unajua hata alipokuwa live mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilimfuatilia kule kwenye YouTube channel yake, au sio?
Yeah. Yeah.
Alikuwa na viewers wengi sana. Yaani waliokuwa live pale, waliokuwa naye pamoja walikuwa ni wengi sana. Zaidi ya 8,000 9,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yani msanii bado ni mchanga, au sio, ndo anatambulishwa, lakini mapokezi yake yanaonekana kuwa ya tofauti.
Of course. Alipokelewa. Ilikuwa makubwa sana, yeah.
Alafu ukizingatia pia subscribers wamepanda kwa hali na mali. Yaani jana walikuwa 28,000 lakini leo wako 58,000.
Sana.
Manake unaweza kuona 30,000 wameongezeka ghafla.
Zaidi ya 30,000 kabisa.
Na hii account ya YouTube ilianza moja, si kwamba labda ilikuwa imeshatumika, no, ilianza moja kabisa.
Yeah.
Manake unaweza ukaona kabisa kwamba watu wamempokea kwa ukubwa kiasi gani. Ndio maana anasema kwamba mapokezi yenu ya jana na jinsi ambavyo mlikuwa mnanitazama tu inaonyesha kabisa kwamba kijana wenu mmeshanikubali.
Of course, na akaendelea kuandika akasema, lakini kijana wenu mimi ni binadamu, kukosea ni lazima, hivyo basi naomba mnipokee na mapungufu yangu na mazuri yangu.
Unajua kweli binadamu wote kuna kukosea, au sio?
Kabisa.
Na huenda hata jana hiyo hiyo kuna watu ambao tayari walikuwa wameshapata mistakes ambazo fanya hii, si unajua zile.
Kwamba vipi bwana, yeah.
Kwa hiyo lazima kuomba radhi. Unajua pia hizi ni misingi ambazo tayari Diamond kashamjengea. Popote pale unatakiwa kuomba radhi hata kama hujakosea. Unajua kuna jamaa fulani hivi ambaye nishawahi kumsikia anasema kwamba kuomba msamaha si kwamba unaomba kwa yule tu ambaye amekukosea, bali hata kwa mtu ambaye hujamkosea, lakini unaweza kumwomba msamaha ili kama kuna kitu chochote maybe kibaya ambacho umekifanya bila kukijua.
Inakaa sawa, au sio?
Sawa.
Akaendelea kuandika akasema kwamba shukrani zangu za dhati kwa uongozi wangu mzima wa WCB Wasafi na wasanii wenzangu. Asanteni sana kwa kunisimamia mpaka kufanikisha hili. Diamond Platnumz boss, wamenihangaikia sana kunitrain, kunisawazisha, kunipa moyo. Asante sana boss.
Unaona, manake Diamond, unajua hata kipindi anaongea kwenye interview ambayo alikuwa anafanya Diamond, alikuwa anasema kwamba Zuchu ni binti ambaye amemtrain vitu vingi sana.
Yeah. Sana sana.
Na inavyoonekana ni kwamba Diamond ameamua kumshika mkono Zuchu. Unajua? Yani wale wengine kipindi wanatambulishwa walikuwa wanaonekana kwamba mameneja wote wanaweza wakamsimamia. Lakini Diamond ameamua kwenda na Zuchu.
Yeah.
Unajua, na ameamua kufanya vile kutokana na maelezo yake ya jana ni kwamba ameamua kufanya vile kwa sababu Zuchu ni binti, ni mwanamke, na unajua wanawake wanahitaji support ya hali na mali, au sio?
Sana sana,
Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba asante sana boss Diamond kwa sababu anajua mchango wake.
Yeah, akaendelea kusema pia nashukuru maofficial, akasema namshukuru official producer wangu kakaangu Liza Classic. Umefanya kazi kubwa sana. Pia shukrani sana kwa Mocco Genius, Black Beat, Nasta Venom pamoja na The Mix Killer, au sio? Pamoja na timu yangu nzima Ya live band kwa kushirikiana na mimi kwenye utengenezaji wa EP yangu ya I Am Zuchu.
Naona kabisa ni ujumbe ambao kumbe Lizer pia anahusika kwenye kutengeneza mabiti manini.
Sana, unajua Lizer ndo official producer. Unajua yeye, afu unakuta mix nyingi unakuta anazifanya yeye, au sio?
Kweli.
Yeah. Mix nyingi unakuta anazifanya yeye kabisa. Ukiangalia ngoma nyingi sana za wasanii wa WCB Wasafi, hata zikitengeneza unakuta Lizer huaga yeye, yani unakuta lazima ngoma ipite kwenye mikono ya Lizer kidogo, iangalie kama kuna sehemu ya kufanyia mix na nini, anafanya yeye.
Na namuona hapa Lizer Classic alikuja kujibu, anasema go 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 Zuchu, au sio?
Yeah.
Manake songa mbele.
Nenda songa mbele, yeah.
Chapa mwendo, yani hamna kugeuka nyuma, au sio?
Yeah.
Ya, naona hapa Zuchu akaja akasema thank you. Namuona hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo?
Anasema haikuwa rahisi, ilikuwa nzuri.
Anasema we kila siku shukrani, acha nidhamu ya uoga, chapa kazi. Au sio? Kwamba Zuchu bwana, yeye kila siku shukrani tu. Unajua Zuchu baada ya kutambulishwa rasmi, huu ukurasa wake wa Instagram alifuta kila kitu, akabakiza picha moja tu, au sio? Sasa kuanzia pale alikuwa anatoa shukrani zake kwa uongozi, kwa nani, unajua zile, na mtu ukizingatia umekaa miaka mingi kweli na umetambulishwa kama vile surprise, au sio? Kwa lazima uoneshe shukrani zako za dhati. Ila huyu hapa naona, unajua ma haters yako hapo.
Kabisa.
Na Zuchu asishangae kuona comment kama hizi kwenye page yake ya Instagram, ni kawaida.
Yeah, ndo ustaa ushaanza huo.
Yaani wanasema ustaa bila kusutwa, bila kusema vibaya, uwezi kukaa sawa.
Huwezi kukaa sawa.
Kwa hiyo wewe utatenda mema, lakini kuna watu hayo mema wataoppose mwanzo mwisho.
Wana oppose mwanzo mwisho.
Sasa unaweza ukaimagine kwamba kama huyu binti mdogo hana skendo, hana nini, lakini kuna huyu hapa anasema we kila saa tu, kila siku unatoa shukrani zako za acha nidhamu ya uoga, piga kazi.
Piga kazi.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Zuchu go, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hatari na nusu sana, unaona? Ya, namkubali huyo.
Of course.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba tuko na wewe sambamba, karibu sana usafini, au sio? Ya, kuna mwingine anasema I love you baby girl. Naona hapa Queen, you are welcome mama, we love you. Kuna mwingine hongera sana kuanza safari yako vizuri. Naona hapa hashtag za moto kama zote, au sio?
Yeah.
Kuna mwingine hapa anasema welcome. Kuna mwingine akasema big coming sister, au sio? Yeah, naona hapa nakupenda. Mwingine hapa naona hapo mwingine anasema kwamba mlivimba sana Diamond Platnumz, nakubali jamaa yangu. Oh, I don't know. Lakini comment za watu hapa ni nyingi kweli, ambazo wengi wanaonekana kumkaribisha, au sio?
Yeah.
Ya, wanamkaribisha.
Karibu Usafini mama.
Karibu Safini mama, kwenye chama la wana.
Tufanye maajabu.
Queen Darleen jana aliweza kufanyiwa interview, akaweza kuulizwa kwamba wewe kama mwanamke first lady katika Usafini,
Yeah. First lady. Yeah.
umeonaje Zuchu kuwa pia ni mmoja kati ya binti ambaye amesainiwa pale. Queen Darleen anasema kwamba kwanza ni furaha sana kwake, kwa sababu yeye pale alikuwa ni mwanamke peke yake. Mara nyingine walikuwa wanaita maybe WCB boys, alafu naye anajichanganya, yani anasema kwamba na yeye ikabidi sasa mapigo yake yawe ya kiume, naye alikuwa anajumuishwa kwamba ni mwanaume, kutokana na kwamba hamna binti yoyote pale ambaye ana compete naye, au sio?
Yeah.
Unakuta anashindana tu na wanaume akina Lavalava, Rayvanny, akina Mbosso, yeye ndo anashindana nao, lakini hana binti ambaye wakumpa changamoto, kushauriana hapa bwana tufanyeje, unajua zile. Yani unakuta mwanamke na mwanamke mwenzie, unakuta sometimes ina match kwamba bwana hapa kasauti kaweke hivi kanini, so unajua zile.
Yeah.
Lakini mwanaume hawezi ukawa kila kitu mwanamke unamuuliza mwanaume, kwa sababu unakuta sometimes amuendani, au sio?
Yeah, kweli.
Lakini uwepo wa Zuchu pale hivi maana yake ni kwamba Queen Darleen anaonekana ana furaha kwanza.
Umerahisisha mambo kwako. Yeah.
Japokuwa atampa shida kwa sababu si unajua tena yani sasa kwamba wewe shuleni ulikuwa unapiga namba moja alafu ukaletewa kipanga mwingine, mgeni ambaye anapiga zaidi yako.
Analetewa mgeni. Ana upepo zaidi yako.
Ya, hauwezi ukasema hiyo ni challenge na unashukuru Mungu. Yani hapo mambo lazima tuweke hadharani kwamba mambo ya kuficha ficha.
Na hapa kwamba mambo kitaeleweka mbele. Tuendelee kusubiri, tutaona tu.
Tunaanza hata moto wake tunauona hata sasa hivi ukiangalia Zuchu wimbo wake katoa siku mbili una milioni 1 point something, au sio? Lakini unaona mwanadada bado anahangaika na milioni wiki. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto zimeshaanza kabla hata ya Zuchu kupewa jina mjini.
Of course. Tuendelee kusubiri, tutaona mengi.
Tutaona mengi zaidi.
Tutaona mengi. Diamond amemwambia kuwa makini mama. Iko siku sisi tukaanza kutafuta huko Instagram bwana, kwenye magrupu huko bwana.
Connection vipi?
Connection vipi? Anambia kuwa makini kwenye vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Na ni kitu ambacho amekisema mtu mzima.